Mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 huko wilayani Kasulu, mwanamke mmoja aitwaye Lydia Kamala Soka, miaka 42, Mchaga na mkazi wa Mrusi wilaya Kasulu. Mwanamke huyu ambaye ni msusi wa nywele alitoweka nyumbani kwao na kwenda kusikojulikana. Baada ya mwanamke huyo kutoweka, taarifa zilifikishwa kituo cha polisi Kasulu, ambapo askari walianza ufuatiliaji wa kufuatilia tukio zima. Katika ufuatiliaji tarehe 23 mwezi wa pili 2022, kupitia taarifa fiche, jeshi la polisi liliweza kumkamata mtu aitwaye Fanuel Jackson, miaka 30, Muha, dereva wa bodaboda na mkazi wa Kwazi. Na baada ya kumhoji kwa kina, mtuhumiwa huyu alikiri kwamba aliwahi kumbeba marehemu na kumpeleka eneo la Kigondo kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumpatia matibabu ya tiba asilia, ikiwa ni pamoja na kumfanyia zindiko la fedha za mtaji wa biashara yake. Mshtakiwa huyo ambaye ni dereva wa bodaboda alimtaja mganga wa kienyeji kwamba anaitwa Sabinus Hitolipo, miaka 50, Muha, mganga wa kienyeji mkazi wa Kigondo Kasulu. Na tarehe 23 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 10, mtuhumiwa huyu Hipolito aliweza kukamatwa na kutiwa mbaroni na jeshi la polisi. Katika kumhoji mtuhumiwa huyu ambaye ni mganga wa kienyeji, alikiri kumuua mwanamke huyo kwa kushirikiana na dereva wa bodaboda ambaye nimemtaja awali, na kwamba baada ya kuwa wamemuua marehemu walichimba shimo na kumfukia ili asionekane. Aidha, watuhumiwa kwa pamoja baada ya kuhojiwa au kutiwa kibano na jeshi la polisi wamekiri kumnyang'anya marehemu kiasi cha pesa shilingi milioni 9,500,000 ambazo alikuwa amekwenda nazo kwa ajili ya kuzindika kwa ajili ya biashara yake. Leo tarehe 24 mwezi wa pili 2022, watuhumiwa wote wawili wamehiari kwenda kuonyesha mahali walipokuwa wamemfukia marehemu, na katika upekuzi wa eneo la tukio wamefanikiwa kupata mwili huo ambao tayari ulikuwa umefukiwa kwenye shimo lenye urefu wa futi 5 na tayari ulikuwa umeanza kuharibika. Lakini pia walifanikiwa kuutoa kwa ushirikiano na madaktari, maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji na baadhi ya ndugu za marehemu. Aidha, baada ya kuwa mwili ule umetolewa kwenye shimo ulikokuwa umezikwa, ndugu zake wameweza kuutambua na mwili umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake. Baada ya kupatikana kwa mwili wa marehemu, watuhumiwa waliweza kupekuliwa kwenye miji yao, ambapo huyu mganga wa kienyeji Hipolito aliweza kukutwa na kiasi cha shilingi milioni 8 ambazo alikuwa amezificha kwenye vifaa vyake vya mganga wa kienyeji. Upelelezi wa kesi hii unaendelea ili kubaini washiriki wengine wa kosa hili, na nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kuendelea kwanza kutoa taarifa za kihalifu kwa jeshi la polisi, lakini pia wananchi wa Kigoma wasiendelee kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi tuko makini, na pale inapotokea uhalifu wa namna hii tunafanya juu chini ili wahalifu waweze kupatikana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.